Ujia kichwani umeenea, na weupe umepotea, weusi umepotea, weupe umesagaa, weusi umepotea, nini unategemea katika hii dunia? Nini unategemea katika hii dunia? Ewe nafsi tubia, Mola aweza ridhia. Ewe nafsi tubia, Mola aweza ridhia. Kila siku.
Kwenye timu ye kazi yake ni kuutoa mpira golini uguswe na wachezaji mbalimbali na hasa wale wa upande wake. Sasa leo mpira umemwangukia Juvikiba, kesho mpira wa staili nyingine unaweza ukawaangukia nyinyi. Basi kila mmoja ajipime na ajifunze, kwa sababu sote mwisho wa siku tunataka BAKWATA ya Mufti isonge mbele. Swalla la Muhammad. Sote tunataka BAKWATA isonge mbele, na haya majambo Sheikh Muharrami, Mheshimiwa Mufti anatufundisha, hayakumbatii yeye peke yake. Ni lazima tuwaachie na vijana waweze na wao. Niliwaambia katika hili jambo mtajulikana, kumbe mwenyekiti ndo huyu, kumbe katibu ndo huyu, kumbe mhasibu ndo huyu. Lakini mtajifunza mambo mengi, operation nyingi mtajifunza, mtawaelewa Waislamu zaidi. Lakini kitakuwa pia ni kipimo, mnakubalika au mnatakiwa mjikubalishe kwa watu. Kwa ilivyo haya yote ninaamini mtayafanyia kazi, na sisi tupo nyuma yenu katika kuwaunga mkono. Kwa muda huu nitoe hotuba fupi ambayo nitakwenda nayo katika mtindo wa kutiririka, na mimi nizipate dakika 10 kizidi sana 15, ili Sheikh Pembe najua na tiketi mfukoni pale akaweze kuitumia isije ka expire kabla ya muda wake. Mwaka mpya wa Kiislamu na nafasi yake katika kuihesabu nafsi. Ndugu mliohudhuria hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hashri aya 18 anasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na nafsi ichunguze, nafsi ijipekuze nini ambacho imekitanguliza kesho yake. Fi hadhihi al-aya isharatun ila al-muhasabati ala ma madha min al-a'mal. Katika hii aya kuna ishara ya kujihesabu katika yale ambayo yaliyopita katika matendo. Walyanzur ahadukum ma qaddama al-yawm al-qiyama min al-a'mali, na mmoja wenu achunguze kile ambacho amekitanguliza siku ya kiyama katika matendo. Amina salihat, hayo matendo ni katika mema, allati tunjihi, ambayo yatakuja kumwokoa. Amina sayiati allati tubikuhu, au ni katika matendo mabaya ambayo yatamwangamiza. Qala Sayyiduna Umar, amesema bwana wetu Umar, Mwenyezi Mungu amiradhi, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihesabini nyinyi wenyewe kabla hamjahesabiwa. Kila mmoja aihesabu nafsi yake.
Jaa rajulun ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani. Faqal, akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, auswini, niusie. Na hii ni ishara, unaweza ukawa umekaa shughuli kwa muda ule hauna. Wenzetu masahaba walikuwa hawana kitu cha kusema ngoja nikapoteze time kijiweni au saluni. Akijiona hana muda, basi alikuwa anakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akifika anamwambia auswini, niusie. Hili kwa hivi sasa hatunalo. Hakuna mtu ambaye anaweza akaenda kwa Sheikh Zuberi au kwa Sheikh Pembe au kwa Sheikh Mtonda akamwambia auswini, niusie. Katika kuihesabu nafsi, mojawapo ni kutumia kila sekunde katika jambo ambalo litainufaisha nafsi yako. Huyo mtu alipofika kwa Mtume, faqal, akasema niusie. Mtume akamuuliza, wewe unataka kuhusia? Akasema ndiyo. Faqal, akasema Mtume, idha hamamta biamrin, unapotaka kulifanya jambo, fatadabbara aqibata, litizame mwisho wake. Sallallahu ala Muhammad. Unapotaka kufanya jambo lolote, angalia mwisho wake. Fa in kana rushdan famdihi, likiwa jambo hilo unaona mwisho wake ni mzuri, mwisho wake hauna athari yoyote kwenye jamii, basi lifanye. Wa in kana ghayyan fantahi anhu, na ukiliona hilo jambo mwisho wake ni baya, basi jiepushe nalo. Tunaposherehekea mwaka mpya wa Kiislamu, katika kuihesabu nafsi, unachotaka kukifanya basi kipime, kitu hiki nikikifanya mwisho wake mzuri, fanya, mwisho wake mbaya, liache. Wa an Maimun ibn Mahran, na kutoka kwa Maimun ibn Mahran qal, amesema la yakunu al-abdu min al-muttaqina hatta yuhasiba nafsahu muhasabatan ashaddu min muhasabatihi sharika, hawi mtu yoyote ni katika wacha Mungu mpaka aihesabu nafsi yake uhesabuji ambao ni mkubwa mno kulikoni ule mtu ambaye mwenza wa biashara anamhoji mwenzake. Hawi mtu yoyote ni katika wacha Mungu mpaka afikie hatua ambayo atakuwa anaihesabu nafsi yake uhesabuji ambao ni kama vile mtu ambaye sharika, yani mwenza anamuhesabu mwenza mwenzake katika biashara. Kwa mfano mimi na Sheikh Zuberi hapa tuna ubia wa kufanya biashara, nimempa milioni 1, basi nitataka kujua ile milioni 1 kaitumiaje, ile milioni 1 imeleta faida gani? Swali Mtume. Hivi ndivyo anavyotakiwa mtu ili aufikie ucha Mungu, basi afike mahala nafsi yake awe anaihesabu katika staili ya namna hiyo. Al-Khalifatu Umar ibn Khattab, khalifa kiongozi Umar ibn Khattab, kana yuhasibu nafsahu, alikuwa akihesabu sana nafsi yake, wa yuaqibaha wa yukhatibaha, na anaiadhibu na anaisemesha, wa kaannaha shakhsun amama, yani Umar ilifika mahala anaisemesha ile nafsi kama vile anazungumza na mtu, yani yuko peke yake, lakini nafsi yake anaiweka mbele, anaanza kuzungumza nayo. Mimi na wewe tunaposherehekea mwaka mpya wa Kiislamu tunatakiwa tufike huko ambako masahaba walikuwa wamefika. Innahu kana yadhribu qadamaihi bidurra, Umar alikuwa akizipiga nyayo zake kwa fimbo. Idha janna al-lailu, unapoingia usiku, wa yaqulu li nafsihi ma amilta al-yawm, nyayo zile alikuwa anazipiga kana kwamba anazishtaki, leo ulikwenda wapi na wapi wewe, mkono leo umefanya nini na nini wewe, mdomo leo umezungumza nini na nini wewe. Kwa hivyo nafsi ilifika mahala anaiuliza, leo wewe umefanya nini? Mswali Mtume. Na
Ametaka awe kuwa ni mtu muhimu sana hapa duniani. Tazameni mitume yetu asilimia kubwa walikuwa wanatumwa hali ya kuwa ni vijana. Yaani mitume karibia yote walikuwa wanapewa sheria, walikuwa wanaamrishwa hali ya kuwa bado wako ni vijana. Tunatambua kwamba mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alianza kupewa utume, kwa maana sheria afikishe akiwa na miaka 40. Na wataalamu wanatuambia miaka ya 40 ndiyo ukomavu sasa wa kijana. Kwa hiyo kijana unapofikia miaka 40 alafu bado haujajitambua.
Unaitwa ni mtoto, yaani kwa maana haujakuwa. Yaani kadiri siku zinapokwenda baada ya siku ya 40, lakini bado hauonekani kuiletea matunda jamii yako, wewe unaendelea kuwa ni mtoto. Na usipojitambua baada ya miaka hiyo, basi wewe utashuka kuwa ni mtoto mpaka unafika katika umri wa uzeeni. Heshima yako bado inakuwa ni heshima ya kitoto. Takbir, takbir. Kwa hiyo ujana ni mzuri kuutunza, ujana ni mzuri kuufahamu, ujana ni mzuri kutambua yapi yanapaswa katika kijana yafanyike na yapi yanapasa yasifanyike, ili kutunza heshima yako ya baadaye na ya sasa. Lakini kama hujatambua nafasi ya ujana, kama hujatambua nafasi vipi uishi ukiwa kijana, basi ujue umepoteza. Majuto siku zote, hata yule mzee anayejuta anajutia ujana, hajutii utoto wala hajutii uzee, bali anajuta ametoka ujanani, lakini hakufanikiwa kuwekeza katika zile fursa ambazo zilizokuwa zinapatikana ujanani. Hapa ndipo tunasema majuto mjukuu, yaani hamna kitu tena, hauwezi ukafanya lolote. Kwa hiyo lazima tutumie fursa ya ujana kwa ajili ya maendeleo yetu ya sasa, lakini pia maendeleo yetu ya baadaye. Vipi utaweza kutumia fursa ya ujana? Vipi utaweza kutumia fursa ya ujana? Kwa sababu dakika nilizopewa ni chache, niwaambie tu Imamu al-Mashariki wal Magharib, Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib ametupa mwongozo mzuri sana. Kama tutafanikiwa kwenda nao huu mwongozo, tunaweza kupata faida nyingi sana katika ujana. Anasema katika maneno yake matukufu, rahimallahu mra'an alima min aina wa fi aina wa ila aina. Mwenyezi Mungu amrehemu mtu ambaye ametambua anatokea wapi, anatambua yuko wapi, anatambua anaelekea wapi. Ukitambua umetokea wapi, ukitambua wewe uko wapi, na ukitambua unaelekea wapi, wewe uko katika rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna kitu kikubwa ambacho wazee wanahitaji sana kutoka kwa vijana, walimu na mashehe, isipokuwa kujitambua. Kujitambua kijana ni jambo muhimu sana. Japokuwa hatua ya ujana ni hatua ambayo mara nyingi watu wengi wanaifahamu baada ya kuitoka. Walimu wengi wa ujana wanaofundisha ujana, yawezekana wameutambua ujana hali ya kuwa tayari wameshaupita, lakini hao ndio walimu wazuri. Wanasema mfanyakazi mzuri ni yule mfanyakazi mwenye experience. Yaani unapoenda kutafuta kazi wanakuuliza, umefanya kazi wapi, miaka mingapi? Sasa wazee wanapowapa usia na kuwaambia yanayohusu ujana, maana yake wame experience, wametoka ujanani safari yao, wanajua changamoto za ujana, kipi kinamsumbua kijana. Hauwezi ukamsikiliza kijana mwenzako akakwambia yale yenye umuhimu katika maisha ya ujanani, kwa sababu yeye yuko ndani ya ujana. Yaani mtu auchukulia samaki aliyezaliwa baharini.
Tukitazama mfano kwa wazazi wetu hapa, kwa sababu tuliokutana hapa tuko lika tofauti. Tukiangalia mfano mzuri wa kijana tunaupata kwa hayati Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Julius Kambarage Nyerere. Ni mfano mzuri sana juu ya ujana. Kina Bibi Titi Mohamed ni mfano mzuri sana juu ya kijana aweje. Hiyo ni kwa historia ya zamani. Hata ukiangalia upande wa Zanzibar, ukimwangalia hayati Rais wetu Karume, ukimwangalia na Thabiti Kombo, katika umri wao waliongoza mapinduzi katika ngazi ya ujana. Lakini leo hii hapo ulipotulia, jiulize, katika ujana wako umefanya nini? Umekuwa sehemu ya mfano, aidha kwenye ngazi ya malezi ya wazazi wako, au kwenye ngazi ya serikali ya mtaa unaoishi, Au ni wewe kijana ambaye kila siku unaitwa serikali za mitaa, baadaye unaitwa polisi kuja kujieleza, au baadaye unaitwa mahakamani, au unaitwa kwenye vikao vya dini kusuluhishwa kwamba wewe kijana una tabia fulani, una tabia fulani. Jiulize ndani ya moyo wako. Hebu angalia ndani ya moyo wako wewe kijana. Lakini pia tukiangalia kwa usasa, tukimwangalia rais wetu Dr. Samia, ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 10 2023, alizungumza na kueleza juu ya kijana. Hata pia tarehe 5 mwezi wa kwanza 2023, Rais wa Zanzibar Mwinyi alizungumza juu ya kijana, na wote walieleza na kuunganisha ndani yake kijana na maadili, unatakiwa uweje? Kwa mfano mzuri, rais wetu alisema 60% kwa takwimu zilizopo sensa hii ya juzi ni vijana. 60% ni vijana. Yeye akazungumza na kusema vijana wanapaswa kufanya kazi kwa bidii kuleta mapinduzi ya uchumi na ustawi wa jamii kwa kufanya kazi na ubunifu. Je, wewe umeleta mapinduzi gani katika hali yako ya ujana? Au ndio umeongeza namba ya idadi ya matukio ndani ya jeshi la polisi? Au ndio wewe kijana unasababisha mtaani wenzako wasilale kwa amani, wasikae kwa amani? Jiulize ndani ya moyo wako. Lakini pia Rais wa Zanzibar akasema vijana ndio nguzo ya maendeleo ya taifa lolote lile. Kabla hujaanza kwenye taifa, lazima urudi kwenye ngazi ya familia. Na si tu ngazi ya familia, kwenye ngazi ya eneo unaloabudu umefanya nini? Aidha kwenye upande wa madrasa umefanya nini? Umeonyesha mchango gani? Kwa sababu kuna mchango wa fedha, kuna mchango wa mawazo, kuna mchango wa nguvu. Lakini wewe kijana umefanya nini? Sasa huyo alikuwa ni mfano mzuri wa kijana aliyepita. Sasa kijana wa sasa, kijana wa sasa, kijana wa sasa, ukipata muda wa kwenda magereza, asilimia kubwa ni vijana. Ukipata muda wa kuja kituo cha polisi sasa hivi, walioshikiliwa ni vijana. Na hata pia ukiangalia katika hali tulionayo sasa hivi ya mmomonyoko wa maadili, asilimia kubwa ni vijana. Sasa sisi vijana tunakwenda wapi? Au tuseme waliotutangulia walikosea wapi? Hawakusimama kwenye jukumu lao? Au viongozi wa dini hawakusimama kwenye nafasi zao kuomba neema ya Mungu juu ya kijana? Manake huu ni ujumbe wa wote, si tu vijana. Kama wewe ni kiongozi wa dini, kwa nafasi yako umefanya nini juu ya kijana? Je, unasimama kama mfano gani katika wale unaowaongoza? Ukisimama leo hii kama niliposimama, mtu anaweza akajivunia.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ustadh Isa ibn Muhammad Kuluia, ni katibu wa vijana wa Jumuiya ya Kiislamu BAKWATA JUVIKIBA mkoa wa Pwani. Leo tulikuwa na maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu 1445 Hijiria. JUVIKIBA ndio ambao tumeandaa hili tukio na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusaidia katika hali ya kufanikisha hili jambo mwanzo mpaka mwisho wake, lakini lengo ni kufikisha ujumbe wetu kwa vijana wenzetu, haswa katika swala zima la kimaadili. Vijana ndiyo sababu kubwa ya mbomonyoko ama mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo sisi kama JUVIKIBA tumeamua kusimama imara na kushughulikia maadili, kuyaweka sawa kwa vijana wenzetu ambao wamepotea.
Hawana imani ya Mungu, hawana imani na dini yao, wanaishi kama wanyama. Kwa hiyo sisi kama JUVIKIBA tumeamua kusimama mstari wa mbele ili kuwahamasisha vijana wenzetu wakae katika mstari wa kimaadili badala ya kukaa katika mitazamo tofauti tofauti ya kuiga matokeo yake, wanaiga vitu ambavyo si vizuri katika jamii.
Naitwa Maimuna binti Abdallah. Alhamdulillahi rabbil alamina wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha uzima na afya, kwa kutuwezesha kufika siku hii ya leo, ambayo hii siku ni ya maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu. Sisi kama JUVIKIBA mkoa wa Pwani tunamshukuru Mwenyezi Mungu sote kwa ujumla kwa kumaliza shughuli yetu vizuri, sherehe yetu imeenda vizuri. Tunawashukuru pia viongozi wetu, waalikwa, wageni wote waliohudhuria, tunawashukuru sana. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamuomba atujalie afya njema. Huu ni mwanzo, na tuendelee tena na siku nyingine tuweze kufanya vizuri zaidi. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Wa ilahuna, assalamu alaikum wa.